Kwa upande ya vijana, ajira bado imekosekana na vijana wanahangaishwa hapa na pale. Eneo zingine, kwa mfano mkoa wa Kati, eneo hii ya mlima huko, vijana wanahangaishwa hapa na pale, ati wanaingia katika mambo ya ulevi. Vijana wanashikwa, wanapigwa, wanawekwa ndani. Ikifika saa 12 usiku ni kama wamerudisha ile hali ya hatari ya mkoloni. Na sisi tumesema hakuna kijana yeyote ambaye angependa kuingia kwa mambo ya ulevi bure. Vijana wanaingia kwa mambo ya ulevi kwa sababu ya ukosefu ya kazi, ukosefu ya ajira. Sasa wewe unaadhibu mtu na hujampatia namna. Pale ile mbele kulikuwa na mpango tulifanya wakati tulikuwa na Kibaki. Hata Rais Uhuru alijaribu kuleta ile kazi mtaani. Tulikuwa na hizo kazi kwa vijana. Kama ungeweza kupatia vijana ajira, vijana hawezi kushughulikia mambo hii ya ulevi na kadhalika. Lakini vijana wanahangaishwa kwa sababu ya ukosefu ya kazi. Kwa mambo ingine ni juu ya mambo ya ugatuzi. Ugatuzi tulileta ile huduma ije karibu na wananchi, na katiba yenyewe imetenganisha zile mambo ambayo yanatakikana yatekelezwe na serikali ya ugatuzi. Lakini hii serikali ya Kenya Kwanza au Kenya Kwisha imeingilia mambo ambayo yanatakikana ifanyike na serikali ya ugatuzi. Unaona, kwa upande ya kilimo wameingia sasa, wao ndio wananunua mbolea wanagawanya kwa serikali ya county. Lakini kilimo ni moja ya ile sekta ambayo imegatuliwa. Wameingia kwa upande ya hiyo ya kununua mbolea na kuleta kwa sababu ya mambo ya ufisadi. Upande ya ujenzi ya manyumba, hiyo vile vile imegatuliwa. Lakini sasa wanataka wao ni wanakuja wanajenga manyumba alafu wanapatia serikali ya counties. Kwa upande ya masoko wanataka wao ndio wajenge masoko ndio wapatie serikali ya counties. Kwa upande hii ya industrial parks na kadhalika. Kwa upande ya mabarabara yote wameingia, na hii yote ni kwa sababu ya mambo ya ufisadi. Ndio unaona hapo tuko na shida vile vile, hapo tumewakosoa. Kwa upande ya